بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Tunaanza leo na mlango wa 24 من كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب تغليظ عقوبة من أمر بمعروف أو نهى عن منكر وخالف قوله فعله. باب تغليظ عقوبة من أمر بمعروف أو نهى عن منكر وخالف قوله فعله. Huu ndio mlango wa 23, mlango unaonyeshwa kwa kuzidishwa adhabu kwa yule ambaye ataamrisha mema au atakataza maovu, lakini kauli yake ikapingana na matendo yake, huyu adhabu yake ni kali. Babu taghlidhi uquba, mlango unaozungumzia kukolezwa kwa adhabu. Man amara bima'rufin au naha an munkarin, kwa yule ambaye ataamrisha mema au atakataza maovu, wa khalafa qawluhu fi'lahu, lakini kauli yake ikapingana na kitendo chake. Anawaambia watu sallu wa huwa la yusalli, msile riba jamani, na yeye anakula riba. Azina haram, na yeye ni kinara katika uzinifu. Msidanganye, Allah hapendi waongo, na yeye ni mzuri katika kudanganya. Msisengenye, kusengenya ni haram, na yeye ni msengenyaji hodari. Sasa mtu aina hii adhabu yake itakuwa nzito, tofauti na yule ambaye amekosea tu, amefanya tu madhambi mwenyewe, lakini si katika wale wanaoamrisha mema au kukataza maovu. Mlango huu umekuja baada ya mlango unaozungumzia umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, ambao ni mlango wa 23. Kwa hiyo umekuja mlango huu kuonyesha kwamba anaisimamia jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi kile anachokisema yeye binafsi, kile anachokisema kuwaambia wengine, basi anatakiwa awe anakitekeleza. Ukiwaambia watu fanyeni kitu fulani, Allah anapenda watu wafanye kitu fulani, unatakiwa kuwa mfano na wewe ufanye. Na pale unapowakataza watu kwa maelekezo ya sheria kwamba jamani, haifai kufanya kitu fulani, ni haram kufanya kitu fulani, basi wewe unatakiwa uwe mfano katika kuacha hicho kitu. Huu ndio mlango ambao tunao leo, na ni mlango ambao Sheikh ameuwekea hadithi moja peke yake, lakini kama kawaida ameanza na utangulizi wa aya. Qala Allahu ta'ala, ta'muruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وقال تعالى إخبارا عن شعيب صلى الله عليه وسلم وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Sheikh amezitanguliza, zina mnasaba na mlango huu, ijapokuwa hajasema, lakini wa fil babi ayatun kathira, katika mlango kuna aya nyingi ambazo zinanasibiana na mlango, lakini ametaja hizi baadhi zinatosha katika kutukumbusha. Aya ya kwanza ambayo ipo katika Suratul Baqara, aya nambari 44. Allah anawaambia Mayahudi, lakini hili haliishii tu kwa Mayahudi, linaingia kwa yoyote ambaye ataamrisha jambo alafu yeye aende kinyume.
au atakataza jambo alafu yeye asikatazike. Atamuruna an-nasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu wema. Hii istifham, swali la kupinga kwamba mnachokifanya si kitu kizuri. Hivi kweli mnawaamrisha watu wema, watansauna anfusakum, alafu mnaziacha nafsi zenu. Huo wema ambao mnawaamrisha watu nyinyi hamufanyi. Wa antum tatluna alkitab, baya zaidi mnafanya hivyo nyinyi mkiwa ni wasomi, mnasoma kitabu, mnaona kwamba inachotakiwa unachoamrisha watu na wewe ufanye, unachokataza watu na wewe ukatazike. Nyinyi sio mambo mbumbu, ni watu mna ilmu, ni watu ni wasomi. Kwa hiyo hapa waliokuwa wanakusudiwa ni ahlul kitab, kwamba wanawaamrisha watu wema na nafsi zao wanazisahau, ili hali wanacho kitabu na wao ni wasomi. Na hii baadhi ya wanachuoni katika kufasiri ni kwamba baadhi ya ahlul kitab walikuwa wanawaambia jamaa zao katika Waarabu kwamba jamani, huyu Muhammad chini ya kapeti, huyu Muhammad ni wa kweli, msikilizeni. Lakini sisi Mayahudi hapana, sisi tuacheni na mambo yetu. Lakini huyu anavyoonekana, baadhi yao walikuwa wanafanya hivyo katika tafsiri zilizofasiriwa kwenye aya hii. Kwa hiyo Allah akawakemea, taamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, kitabu Taurati mnayo nyinyi, mnajua sifa za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na huyu aliyedhihiri ndio huyo huyo kwa mujibu wa vile ilivyoelezwa ndani ya Taurati. Mbona hammwamini? Na nyinyi mlikuwa ndio aula zaidi mumkubali kuliko mwingine yoyote, kwa sababu nyinyi mna kitabu. Hii maana yake mwenye ilmu alafu akaendelea kujikosesha kwa makusudi, huyu adhabu yake ni nzito, tofauti na yule aliyekosea pasi na ilmu. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, hivi je hamna akili? Mbona vitu mnavyofanya havifanani na mtu mwenye akili? Yani unajua kabisa hili ni jema na mpaka unimwamrisha mwenzako, lakini wewe hulifanyi, huna akili nzuri. Kwa hiyo aya inakemea yani mtu kuamrisha jema alafu asilifanye na ana uwezo wa kulifanya, kama ambavyo inakemea aya mtu kukataza ovu alafu yeye akawa bado anaendelea kulifanya. Vitendo hivi ni vitendo vya mtu asiye na akili timamu. Ndio maana aya ikahitimisha afala taqilun, bimaana mwenye akili yake timamu anapoamrisha jambo naye anakuwa mfano katika hilo jambo kwenye kulitekeleza, na anapokataza jambo anakuwa mfano katika kuliacha hilo jambo. Al-Imamu Ayub As-Sakhtiyani alayhi rahmatullahi ta'ala anawazungumzia baadhi ya watu ambao wana hila, yani wanaitwa hawa ni watu wenye hadaa. Wanaambia jamani, fanyeni kitu fulani, yeye hafanyi; sifanyi kitu fulani, yeye anafanya. Akasema innahum yukhadi'una Allah kama yukhadi'una as-sibyan, hawa wanamuhadaa Allah kama vile wanavyowahadaa watoto wadogo. Sasa siku ya kiyama watakiona cha mtema kuni. Law annahum atau al-amra ala wajhihi lakana ahwan, lau wangeliyafanya mambo kama yalivyo, basi ingekuwa kwao ni sahali zaidi. Lakini hii ni kama vile hadaa na hila wanamfanyia Allah azza wa jalla. Al-aya thaniya, aya ya pili, ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema vitu ambavyo hamvifanyi? Mnawaamrisha watu mema na nyinyi hamfanyi hayo mema, mnawakataza watu maovu na nyinyi hamkataziki, mnaendelea nayo. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyofanya? Maana yake inavyotakiwa mkisema jambo nanyi mlifanye. Kama mmeamrisha muanze kutekeleza nyinyi, na kama mmekataza basi muanze kuacha nyinyi. Na siku zote inaonekana kosa liko katika kusema, kwa sababu kusema rahisi kuliko kufanya. Kwa hiyo nyinyi mnaonekana ni wasemaji wazuri, lakini mnachokisema hakipo katika utendaji wenu. Na taban tunajua kwamba da'wa inakuwa ina athari Pale ikitoka kwa mtu ambaye anafanana na yale maneno, anafanana na maneno. Yani wanapoambia watu jamani fanyeni khairi fulani, alafu wanakuona na wewe unafanya, wanaona huyu ni mkweli na hichi anachokizungumza kweli ni nini? Ni khairi. Lakini ukiambia jamani fanyeni kitu fulani ni sunna, na wewe mwenyewe uko nyuma, watu wanaona huyu anatania tu. Hata kama watakukubali ni wale ambao wameshiba imani, lakini asilimia kubwa watu ili wajiridhishe wanaangalia na yule anayesema vipi. Ndio maana anayejulikana kuwa ana tabia mbaya, hajiheshimu, huyu akizungumza kwa watu hata maneno yenye maana, yale maneno yanakosa maana, kwa sababu inaonekana maneno yake kweli yana maana, lakini yeye mwenyewe hana maana. Kwa hiyo wote watakuwa hawana maana. Huwa wa kalamuhu. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyofanya? Kabura maqtan, wal maqtu huwa ashaddu al-bughd, zimekuwa kubwa hasira za Allah. Kabura maqtan inda Allahi, zimekuwa kubwa hasira za Allah. An taqulu ma la taf'alun, kwa nyinyi kuyasema msiyoyafanya. Bimaana Allah anamchukia sana, hampendi yule ambaye anasema asichokifanya. Ndiyo maana ya aya. Allah anamchukia mtu ambaye hii ndiyo hali yake. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni chukizo kubwa kwa Allah azza wa jalla nyinyi kusema msiyo yafanya. Yani Allah anamchukia na hampendi yule ambaye kauli yake inakhalifiana na matendo yake. Aya hizi ziko katika suratu Saf aya ya 2 mpaka aya 3. Aya mwisho ambayo Sheikh amehitimisha nayo mlango huu katika aya alizozikhitari, waqala ta'ala ikhbaran an Shuaib, na Allah ametuhabarisha kuhusiana na mtumewe Shuaib, Nabiyullahi Shuaib. Huyu ndio nabii ambaye watu wake walikuwa wana ujanja ujanja kidogo katika vipimo, walesi kadhalika. Watu wa Nabiyullahi Shuaib walikuwa wanapunguza katika mizani, akawaamrisha akawaelekeza, na Allah katuhabarisha mambo hayo ndani ya Qur'an. Au full kaila, jamani, mnapopima pimeni pimeni sawa sawa. Ala kulli hal, Nabiyullah Shuaib Allah ametutajia hapa kama mfano kwamba ni katika mitume waliotangaza, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, bimaana sitaki kwenda kinyume na nyinyi kwa kile ninachowakataza. Nikisema msiwe washirikina, mimi lazima pia nisiwe mshirikina. Nikisema jamani msipunje katika mizani, kama na mimi napima, natakiwa pia nisipunje. Wama uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum anhu, sitaki kupingana na nyinyi, wala hilo halifai kwangu katika kile ambacho nitakukatazeni. Bi maana nikiwakataza jambo na mimi nakatazika, kama ambavyo kinyume chake nikiwaamrisha nami nakuwa mfano mwema katika kile nilichowaamrisha. Kwa hiyo aya hizi zote ni dalili kwamba inatakiwa kwa yule mlinganiaji anaposema jambo basi liwe linafanana na kile ambacho anakifanya. Lakini huna masala, hakuna mwanadamu mkamilifu, eh? Hakuna mwanadamu mkamilifu, kila mmoja ana yake mapungufu, na ndio maana mlango wa tauba unawahusu wote. Ukamilifu ni kwamba unaposema jambo unatakiwa ufanane nalo kama mlinganiaje. Unapoambia watu fanyeni kitu fulani, unatakiwa uwe hivyo. Msifanye kitu fulani, na wewe kweli hufanyi. Lakini inapotokea uko kinyume, haina maana kusema pia uache. Sawa sawa, wewe ni muongo, ushakuwa kilema yani kwenye uongo, au mbea, ushakuwa mbea maradufu mpaka imekuwa hiki ndio kilema chako. Na umbea haifai, alasi kadhalika haifai umbea. Umbea si akhlaqi za Kiislamu. Kwa kuwa wewe ni mbea, haina maana uache kukataza watu umbea.
Sababu hakuna aliyekamilika. Vizuri, inatakiwa wewe usiwe mbea na uwakataze watu pia umbea, usiwe muongo uwakataze watu uongo. Lakini inapotokea una pungufu moja, haina maana uongeze la pili kwa kunyamaza. Kwa hiyo kama kuna mapungufu unayo, kuna madhambi wewe unayafanya, na Allah amekupa nafasi ya kuikemea jamii, ikemee hata kama wewe una mapungufu, kwa sababu kwa mapungufu yako ni makosa haya unayo. Ukinyamaza na una nafasi ya kusema ni makosa mengine. Na mara nyingine inawezekana ikawa una mapungufu fulani, lakini unaposema mbele ya watu ikawa ni fursa pia ya kuitathmini nafsi yako kwamba kweli nimesema, lakini mbona mimi niko huku. Kwa hiyo inawezekana kidogo ukarudi nyuma. Alaysa kadhalika? Labda umesimama juu ya mimbar, jamani, ya zina haram, Allah atamchoma mzinifu. Kumbe ulikuwa tayari una ahadi na mtu bana baada aljumaa, na umetoa khutba kwenye Ijumaa mpaka chozi limekutoka. Inawezekana kwa yale maneno uliowaambia wengine pia baada ya swala ukajitathmini kwamba jamani, si ndio sasa hivi nimetoka kuzungumza uharamu wa zina, na mimi nenda huko huko kweli nitakuwa sina akili, hebu astaghfirullah. Kwa hiyo unapokuwa na mapungufu fulani haina maana kwamba uache kufanya dawa, kwa sababu hayupo aliyekamilika katika mambo yote. Ijapokuwa vyema unapoamrisha watu kitu uwe na wewe ni mfano, unapokataza watu kitu uwe na wewe ni mfano. Al-Imam Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, katika yale wanayomuelezea, alikuwa ni mzungumzaji fasaha sana, na watu walikuwa wanapenda mno kumsikiliza, na watu wanaathirika na mazungumzo yake. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa ni mtumwa amemilikiwa, na alikuwa anatamani sana aachwe huru. Akamfuata Ibn al-Jawzi akamwambia, Imamu, unajua wewe ukisema bana watu wanakusikiliza sana. Hebu naomba siku moja uzungumzie mada ya fadhila za kuwaacha huru watumwa. Maana yule bwana wangu huwa anapenda kuja hapa kwako, naamini yakimuingia mimi ataniacha huru. Ukisema tu wewe jamani, Allah kasema hivi, ukimwacha huru mtumwa apata hiki, mtume kasema hivi, naamini jinsi wewe watu walivyokuweka katika nyoyo zao, yule atakuelewa na ataniacha huru. Tayib, Ibn al-Jawzi akakaa muda hajaizungumzia ile mada. Alimkubalia, lakini alikaa muda hajaizungumzia ile mada. Baada ya kipindi ndo akaja kuizungumzia, na kweli yule bwana alikuwepo, maneno yakamuingia, akamwacha huru yule mtumwa. Lakini mtumwa kilichomshangaza kwamba mbona kachelewa sana imamu, kama alikuwa anaandaa hiyo mada sio katika staili hii, na huyu tunajua material yanayo. Akamfuata baada ya kuachwa huru, ya imam, alhamdulillah, jazakallahu khairan, lakini umechelewa, tangu nikwambie hili jambo mpaka leo ni kipindi kidogo, kulikuwa kuna nini? Akamwambia naam, sipendi kuamrisha watu kitu na mimi sio mfanyaji wa hicho kitu, kama ambavyo sipendi kuwakataza watu nikiwa na mimi nakifanya. Kwa hiyo kilichotokea tangu siku zile ulipoliletea lile ombi, nilikuwa nakusanya na mimi pesa polepole ili nipate kiasi cha kumnunua mtumwa nimwache huru, kabla sijazungumzia fadhila za kumwacha huru mtumwa. Kwa hiyo hivi karibuni ndo nimepata hicho kiasi, nimenunua mtumwa nikamwacha huru, alafu nikaja kuzungumza. Nafikiri kwa hili ndio maana Allah kajalia haya maneno yakapenya kwa wengine. Kwa hiyo alitaka awe mfano kabla hajazungumza kitu, awe tayari ameshakifanya. Wa hadha huwa almatlub. Hadithu albab, hadithi iliyopo katika mlango huu ambayo ni hadithi moja kama aslafna, hadithi ya 198. Qala an Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى فيجتمع إليه أهل النار فيقولون يا فلان ما لك ألم تك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول بلى كنت آمر بالمعروف ولا آتيه وأنهى عن المنكر وآتيه. متفق عليه. قوله تندلق هو بالدال المهملة ومعناه تخرج، والأقتاب الأمعاء واحدها قطب. حديث يعني يبكي الإمام البخاري كوني كتاب بدء الخلق باب صفة النار وأنها مخلوقة، حديث نمبر 3267.
Na anaipokea al-Imamu Muslimun kwenye kitabu Zuhdi wa Raqaiq, babu uqubati man ya'muru bil ma'ruf wala yaf'alu, hadith nambari 2989. Abu Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhuma ndiye anayesimulia habari hizi, anasema nilimsikia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimsikia mtume wa Allah yaqulu, anasema yuta birrajuli yawm alqiyama, yuta birrajuli yawm alqiyama, kuna mtu ataletwa siku ya kiyama, ataletwa na malaika. Fayulqa fi nnari, asukumizwe motoni, tumbukizwe motoni. Fayulqa, atupiwe fi nnari, motoni. Maana kutumbukizwa katika moto hamna kumebelezana, unasukumwa tu, sio sehemu ya kwamba karibu, hamna, hakuna anayetaka kwenda huko. Ni khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, sukumiza ndani ya jahim. Fayulqa fi nari, atatumbukizwa katika moto. Fatandaliqu aqtabu batnihi, yatatoka au utatoka utumbo uliopo tumboni mwake. Al-aqtab ni amaa, amaa ni ule utumbo unaokaa tumboni, Utatoka nje min shiddati al-adhab. Fatandaliqu aqtabu batnihi, fatakhruju am'a'u batnihi, utatoka utumbo uliopo tumboni mwake. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi raha, atakuwa anazunguka nao kama anavyozunguka punda na jiwe la kusagia. Mnajua yale majiwe ya kizamani ya kusagia, linazungushwa hivi ndio linasaga. Siku hizi kuna mashine, tumbukiza tu huko, unakwenda kupokea unga kule. Lakini zamani watu walikuwa kama ni ngano nini wanasaga kwa mawe, yanakuwa mawe mawili sijui katikati yana nini, huku juu kuna tundu, unatumbukiza ngano, unazungusha, inasaga, inatoa huko chini. Kwa hiyo lazima uzungushe lile jiwe. Na mara nyingine huwa anafungwa punda, anazunguka lile jiwe analizungusha huku ngano au kitu gani inaendelea kusagwa. Kwa hiyo huyu bwana atakuwa anazunguka na utumbo wake yule, kama yaduru alhimaru birraha au fi raha, kama anavyozunguka punda na jiwe la kusagia. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnari, watakusanyika kwa mtu huyu watu wa motoni. Fayaqulun, watamuuliza ya fulanu malak, na wao wenyewe wanateketea hapo. Ya fulan malak, eh bwana wewe imekuwaje? Alam taku ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, wewe si ulikuwa shekhe kabisa, ulikuwa unaamrisha watu mema na unakataza watu mabaya, tulikuwa tukuona. Sasa imekuwaje na wewe leo uko huku? Maana huku kwa wauni. Wewe mtu ulikuwa mstaarabu kabisa, tunakuona mashaallah, kilemba chako, khutba nzito, na wewe pia uko huku kwa wahuni. Fayaqulu bala, atasema jamani, ndio nilikuwa kweli naamrisha mema na nakataza mabaya. Kuntu amuru bil ma'ruf, kweli nilikuwa naamrisha mema, wala atihi, lakini siyafanyi. Hii ndio ila yangu. Wa anha anil munkari, na kweli nilikuwa nakataza maovu, wa atihi, lakini ila yangu nilikuwa ninayoyakataza na yafanza, ninayoyakataza na yafanza. Hili ilikuwa ndiyo kosa langu kubwa. Kwa hiyo hapa nilipo ni kwa hili tu. Hadithi hii ina kemeo kubwa juu ya suala la mtu kwenda kinyume na kile anachokizungumza. Huyu alipoulizwa kwa nini uko hapa, hakupata kosa la kusimulia, kuona kuwa ni sababu ya kumweka hapo zaidi ya kwenda kinyume na kile alichokuwa anakifundisha kwa watu. Alikuwa anaamrisha mema wala hayafanyi, na anakataza maovu na yeye anayafanya. Kama hivyo ndivyo basi, hadithi inaendelea kutoa tahadhari kwamba haitakiwi kauli zetu kukhalifiana na matendo yetu. Falwajibu ala almar'i an yabda binafsihi fayamuruha bilma'ruf wa yanhaha 'anil munkari li'annaha a'zamu an-nasi haqqan 'alayka ba'da rasulillah, au li'anna a'zama an-nasi haqqan 'alayka ba'da rasulillah nafsuk. Mtu anatakiwa aanze na nafsi yake, aiamrishe mema, aikataze mabaya, sababu una haki na nafsi yako kuliko haki za wengine juu yako. Ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu, kama anavyosema mshairi. Anza kupambana na nafsi yako, ukiweza basi wewe ni mtu mzuri.
Hii ndio hadithi ambayo Sheikh ameweka katika mlango huu, na kwa hadithi hii tunakuwa tumemaliza mlango. Hivyo basi leo tutakomea hapa, kesho insha Allah taala tutaanza na mlango wa 25. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.